Along to this song, usiniharibie mood. Naambia tu, lakini Mejja, you don't struggle. Yani song inaingia, inaingiana tu. Oh, struggle.
Mustruggle kucome up na idea yani, kwa sababu unaweza imagine wasanii ni wangapi na topics ni ngapi zimeimbwa kwa hii dunia. So nakuta manze naweza come up na idea, alafu naanza tu kuona vijana Mkenya ata comment, "Ah, Mejja amekopi nani?" So unakuta idea ndo the most difficult thing ku come up with, lakini kuja nao saa kuflow, alafu sasa nikipata idea nataka relate na kila mtu, so lazima nianze kufikiria yani naweza kufikiria like a normal person anapitia nini.
Okay. I just got paid.
Yeah.
Alafu karibu with the next line.
Yeah.
Tukumbukage pia kuna watu tuko na sisi ni wazazi, watoto wetu wanataka kusing along because they love you.
Yeah,
Yeah, unajua ume make it ukiona watoto wana sing along kwa nyimbo zako.
yeah. Hiyo ni bless manzi, inakuwaga ni blessing yani.
How does that make you feel, by the way?
Hata kwenye naishi nikiendaga kwa nikienda ile kama nataka kutoka, wananifuataga wakiniimbia, wanapenda sana ile ati ile ngoma ya Sota.
Yeah.
So nakuta wanaenda wakiniimbia, alafu tutoto tudogo yani. So kwangu inakuwaga ni blessing kwa sababu unajua mtu yeye ana affiliation seti, anapenda ati napenda hii, napenda hii, ile tu ni pure heart yani, unaona.
Yeah. Yeah.
So yani nikionaga hivyo nasikiaga poa sana yani.
Yeah.
Yeah.
Awesome.
Yeah.
Nice to have you here.
Thank you.
Nafurahi sana. Msikilizaji, ndio nawasha redio sasa hivi. Karibu sana kwenye kipindi, niko naye Mejja, mtoto wa Dija.
Yeah. Mtoto wa Adija.
I tell you.
Yeah.
Na Mejja amekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja, kwa shauri ya Absa Bank, na tunasemaje kipindi hiki tunatimiza, na ningependa sana kujua kutoka kwako Mejja, kiupande wa muziki, maanake hujaanza jana, okay, na si kitu rahisi kama unavyosema, umenielewa?
Absa. Yeah. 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 Yeah.
From the idea, umenielewa, utunzi wa wimbo, uende studio, umetoke studio, uende marketing, growing katika biashara, I mean, ni biashara by the way, growing katika kimuziki na biashara hii yako haijakuwa rahisi.
Yeah. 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 Yeah, ni kweli. Yeah. Ukweli.
So ningependa sana kujua jinsi ambavyo biashara yako ya muziki inaendelea na pia uhusiano wako na Timiza, ama vile jinsi Timiza imeweza kukusaidia uka endeleza biashara yako ya kimuziki.
Yeah. Yeah. First of all, mi kwanza natumia sana Timiza kulipa utilities, hiyo part kwanza. Ona kulipa bill zangu inanisaidia sana kulipa hizo vitu. Then on top of that unakuta unaweza kuwa unafanya video umepanga budget, kwa sababu sana sana video shoot haiendagi kulingana na sijui mbona.
Yeah.
Na manager wangu ako hapa, sijui mbona budget unaambiwa ndio hii, watu ni hawa, lakini ukifika kwa set lazima kuko na issue, maybe light imechomeka, mara utasikia sijui, unajua kwanza kama una deal na watu wengi, kila mtu ako na different character.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu alienda akaangusha glass huko, so unakuta inaenda out of budget. Na nikienda kushoot sipendi kubeba cash ama anything, so nakuta hapo hivyo naweza Timiza nichukue do kiasi nilipe zile vitu nafaa kufanya, kama ni kureplace hiyo light ama nini, then nakuja nalipa kenye nimechukua kutoka kwa Timiza yani.
Okay.
Yeah, so manze ni ile tu responsible borrowing yani, unaona. Yeah.
Kwa hivyo kupitia Timiza unaweza kulipa bills zako za kila siku.
Unaweza fanya
Unaposema utilities, break it down kwa msikilizaji anayekusikiliza.
au unaweza lipa maji, unaweza lipa stima, unaweza lipa house manager, unajua. Yeah, manze unaweza tuma pesa kutoka kwa one Timiza account to another Timiza account.
So mtu anaingia vipi kwa hii Timiza?
So Timiza manze, unaweza download Timiza kutoka kwa Play Store, App Store, ama kama una neither unaweza unabonyeza *848#, then una follow instruction hapo, unaingia hapo.
Okay. *848#.
Yeah.
Okay. And I don't have to be an account holder na Absa Bank.
Alafu manze, yeah, no.
Okay.
Una download tu kwa hizo vitu. Then kitu nataka kuinsist sana ni about ukienda kuchukua do pale, nataka ukuwe umepanga kitu fulani unataka kufanya, maybe biashara ama unataka kufanya yani something important yani. Si tu kuchukua do pale kwa Timiza alafu unaenda sherehe ama unaenda kula jaba nayo, unaona. So nataka ile at least yani kwanza hii sana sana ni kama sana sana mavijana wale wasa wanataka kuanza biashara, unataka kuanza kufanya biashara kaya kinyozi, unataka ile mashine ya kinyozi, unataka kufanya salon, unataka dryer, unaona. So unafanya first, unafanya itogo nini, research yako, then unachukua doctor wako Timiza, at least inakuendelesha kimaisha yani.
Okay.
That's why na insist sana na responsible borrowing, si ati Uko sherehe unakuta
Yaani chukua pesa ambazo zitakusaidia, utapiga hatua katika maisha yako.
itakusaidia. Ya manze.
Kesho ukikumbuka unajua niko na deni kwa sababu nilinunua stock ya kitu.
Yeah. Ukweli.
Si ati nili throw around mahali.
Yeah, manze, na hakuna usingizi poa kaa kujua umefanya kitu poa yani ya kujiendeleza kwa life.
Eh? Yeah.
Unajua ni fiti hivyo yani. That's why na insist manze na responsible borrowing, kwa sababu watu saa zingine huchukua do for just kukula sherehe na vitu hazikusaidii. Yeah.
Hapo ndio wanaambiaga watu kuna tofauti ya needs and wants.
Yeah, ukweli.
Yeah?
Yeah.
Chukua kitu kwa sababu you have a need, not a want. Yeah? So uhusiano wako na Timiza umekuwa vipi?
Uhusiano na Timiza imekuwa poa kwa sababu unacheki venye nilianza kuwork na Absa nilisikia poa. Hii ni kitu unaona vile msanii anakuja na kampuni ufanye kitu fulani, unakuta iko kwa roho yako.
Yeah.
Lakini iko kwa roho yangu kwa sababu inahusu ule msako pale chini mwenye anataka kuanza maisha yake. Na mimi nakumbuka by the way nikianza muziki time yangu ilikuwa inaitwa demo, siku hizi hakuna hiyo story. Na hiyo demo ilikuwa kama 2K iko na kufanya, lakini unakuta tunaishi ghetto, hiyo 2K ilikuwa ni hard hata kupata.
Ati demo?
Kulikuwa na kitu demo tape.
Hiyo inamaanisha nini?
So demo tape, so demo unaweza chukua tu beat ya mtu yoyote, uimbe idea unataka kuimba, then ukawa ni producer, badala mimi kukupatia hadithi, manze unajua mimi uimbaga, na kupea demo na demo tape.
Yeah. Demo. Okay.
DEMOC dem.
Yeah. Demo, nimesema demo eh.
Oh, demo, yeah. Alafu unaandika namba yako.
Yeah.
Basi unakuta hiyo do ilikuwa ni hard ku get. Basi sana najaribu tu kupeana example.
Yeah.
Unakuta hiyo time kama ningekuwa na kitu kama Timiza, unaona ningechukua hiyo 2K hapo ni nikarekodi hiyo demo na nisaidie nayo, unanielewa?
Yeah.
Sasa nasema najua kuna watu wengi kama mimi wako huko ghetto, mtu anataka tu kuanza kitu na ajui anzie wapi. Si kila mtu ako na familia inaweza msaidia na capital, unaona?
True.
That's why nasema kama uko na idea ya biz yoyote, yani kama unataka kuanza ama already kama uko na biashara na unataka kuiendeleza ikupatie manufaa, that's why na insist uingie tu kwa Play Store, App Store, udownload Timiza, alafu ufanye responsible borrowing. Na insist sana kwa sababu nataka kupatana na mtu kwa street aniambie ilimsaidia.
Okay.
Yeah man.
So wewe tu tumekuona umefanya hata videos zinatimiza.
Yeah.
Okay. Tuambie mengi zaidi na experience yako ilikuwa vipi?
Ilikuwa ajab sana kwa sababu yani mimi napenda acting, so ilikuwa no brainer.
Yeah.
Unanielewa? And then ilikuwa ni fiti.
Yeah. By the way, ukitoka kwa muziki Timiza kusaidia kuingia kwa acting.
Yeah.
Haujaharibikiwa sana.
Unaona, so
Yeah, uko talented.
yeah, so story ya acting na ku bring the idea to life, unajua ilikuwa ni yani ilikuwa no brainer kwangu. Alafu nakuta hata set ni kama tu zangu za ngoma yani, unanielewa? So ilikuwa kila mtu alikuwa poa kwa set. Pia nataka ku big up Absa kwa sababu niliwork na director fulani kutoka Spain kushoot hizo manini, so ilikuwa amazing.
Yeah.
Sikuwa najua kama tutaelewana language ama vile, unanielewa?
Yeah.
But ilikuwa amazing.
Alikuwa ni Mlami.
Alikuwa kutoka Spain, yeah.
So
But ilikuwa sijai work na mtu kaa huyo, so ilikuwa na pia nilijua vitu mingi sana, unaona?
Okay.
Yeah.
So ulipata pia exposure.
Exposure, yeah. Na mimi napenda directing pia.
Yeah. Oh, really?
Yeah, so nililearn a few things hapa na pale.
Okay.
Yeah.
So tumeona Timiza imeweza kukusaidia wewe kimuziki.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Na in this industry we've seen how you have really helped wasanii ambao wako chini yako kukuza vipaji vyao.
Yeah. Yeah.
Okay, kando na hao wasanii ambao unaweza kuwakuza, your peers ambao mko kwa probably at the same level, je, umewazungumzia kuhusu Timiza? Are you spreading the word to your peers in the industry?
My peers, lazima kwa sababu unakuta venye corona ilikuja, mi najua some of us tulipitia so many things.
Yeah.
Unakuta unapata hizo phone call ya msee anataka umsaidie hapa na pale, but unacheki huwezi saidia mtu kila siku na lazima kuwe na awareness za earn kitu, unaona? So pale nimejaribu kuambia vile wanaweza diverse, vile wanaweza earn na mahali wanaweza pata hiyo start from Timiza, unaona? So nimekuwa nikiongea nao manzee, na imekuwa fiti kwa wale a few nimebonga nao. Yeah.
Oh, nice.
Yeah.
Okay. Tunamalizia tu, maneno yako ya mwisho ni yapi kwa pengine kijana anayekusikiliza Mejja na anakuona wewe ndio ui, the idol.
Yeah.
Sawa eh?
Okay, nataka kusema hii story ya Hii ni kama advice ama unaniuliza kama
Sasa ongea kama mzee.
niongee kama mzee? Okay, so mimi nataka kusema, yeah, so mimi nataka kusema tu history ya jackpot mentality manze imeharibu society yani, unaona?
Ongea sasa kama mzee.
Ndo maana kuna hizi stories za scam, watu wanafanya vitu zingine za kupata doa haraka haraka, unaona? Mimi nasema tu process huwa ina create character yako. So ni poa kupitia process ndio ujue hata kusave do, kukua at least uko literate kwa story ya finances zako, unaona?
Wow.
So nasema tu yani we pitia process yani, na that's why nakuambia hata story ya Timiza yani kitu unaweza anza we mwenyewe na hakuna pesa tamu kama jasho yako yani, unaona? Kwa sababu jasho yako huwezi haribu pesa umefanyia, umetoa jasho yani, but pesa inakuja virahisi, inaenda virahisi. So unaweza sema tu ni poa watu wa jackpot mentality, wa respect the process. Yeah man, na pia kuna story ya depression sana iko kwa society sahii. Watu wanaweza post picha na amedunga fiti, lakini watu wana go through a lot of things yani.
Yeah.
So naweza sema usijudge wellness ya msee kulingana na ile picha ameweka. Pigia madhako simu, pigia sister yako simu, pigia best yako simu, ujue vile anaendelea, unaona? Saa zingine pia it doesn't mean ukiwa na pesa huwezi kuwa na depression. Unajua tu fikiria depression tu ni watu, unaweza kuwa na stress in so many different ways, na kuongea inasaidia hiyo kuvent, kuongea na msee inasaidia kupunguza pressure. So na sana sana pia wanaume, juu unaonaga wanaume manzi hatuongeagi.
Yeah.
Unajua kama ni mademo wanakuwaga na machama, hiyo chama hata kama ni about do, pia hiyo communion na kupatana, unajua mnaongea about stress ya keja kunapitia na kusaidia. That's why nafikiri kusaidia women sita wana depression, lakini at least mnakuwaga na those groups. But you see men hatunaga chama ama nini, uko tu solo na kila mtu anataka kuonyesha mtu ego yake vile wewe ni mnoma kwa hao yako, ama unaenda tu kuvent na tei na nini, unaona?
Yeah.
So nasema tu ni poa kuongea, ongelesha best yako sana sana wanaume jo, tuongee, na ni poa kukuwa vulnerable, ni poa kama unasikia kulia mbele ya best yako, wewe toa hiyo uchungu yani, unaona? Yeah man.
Okay. Safi. Most important ni kwamba Mejja anasemaje kwamba unapotaka kujiendeleza kibiashara, haijalishi ni biashara gani unayofanya, ila tu kwamba ukitaka kuingia kwa Timiza, usiingie Timiza kama unataka kuchapa sherehe, unaingia Timiza kama unataka kupiga hatua katika maisha yako. Na anasema kuna njia tofauti ya kuweza kujiingiza, mojawapo ni kubonyeza *848#, okay, ama nenda kwenye Play Store ama App Store na kudownload Timiza ili uweze kujiendeleza katika biashara yako.
Yeah.
Unaweza kuchukua mkopo ukapata kama capital. Unaweza pia kulipia utilities. Utilities ni kama pengine uko na bili ya maji, bili ya stima, unataka kulipa mishahara ya hapa na pale, umenielewa eh?
Yeah. Yeah.
Tupesa tudogo tudogo twa kusonga na maisha.
Yeah. Yeah.
Maisha watu kwawa, by the way.
Ukweli. Yeah. Yeah.
Usikatiwe maji kama uko na Timiza.
Yeah, ukweli.
Unaweza kopa ukalipa hiyo so sita ukajisort, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Bas, *848# ili kuweza kudownload Timiza. Umemsikia Mejja mwenyewe, and this guy is big bana. Aliitwa na Diamond akasema hata wewe. Tunakuja kwa part 2. Yeah? If Mejja yuko kwa Timiza, we ni nani? Yeah? Mejja, Mejja, Mejja. We all know who Mejja is. Niliwaambia nikianza kipindi kwamba there are people wakiimba, you don't need to introduce them. Sauti yao, yani you will tell huyo ni fulani. Yeah, nilikuwa nazungumza kuhusu Oliver Mtukudzi, Koffi Olomide, Papa Wemba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akiimba unajua tu hiyo ni sauti ya fulani.
Yeah.
Yeah, and I said you're one of them.
Asante. Yeah.
Yani flow yako, sauti yako, it's just unique na stand out.
Yeah. Yeah.
Si unipatie kitu nimekusifu.
Lazima ni buy lunch manze.
Kwisha. Karibu Kenya.
Tuna madem peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng, Kanairo
Tunajivunia sana, ila kwamba kuna kitu kimoja tunapenda, tukipunguza tutakuwa mbali. Tukipunguza sherehe. Ogopa watu watatu. Mwizi, polisi,
na kigonyiwa matatu manze, dero matatu.
kigonyi ni nini? Oh, kwa nini?
So unajua vile wako unruly yani kwa hizi streets, yeah manze.
I know, right? Akishika barabara ameondoka ameenda.
Lakini imagine hiyo ndio culture. Mimi unajua sasa sisi tumeweza kuona ma3, lakini ukiwa na foreigner une ma3 unajua ni culture like unique.
Yeah.
Unaona sasa na nini na lakini ni unique hiyo culture.
Yeah.
Like hizo ma Magrafiti, hata hiyo ku unruly ni bado ni culture tu fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
That's the way we do our things.
Yeah, ni amazing.
Yeah.
Yani unajua, hakuna mahali kaa Kenya bana.
Yeah. Yeah. Cristiano anauliza, Masawe muulize kama atakuwa Vasha weekend.
Yeah.
Unaenda?
Ndakuwa.
Guy na tumbler.
Nenda,
Unaenda for real?
yeah, lakini na perform.
Oh.
Yeah.
So umeona Mejja yeye ameenda kufanya job. Sawa, yeye ameenda kutia job. Shauri yenu. Kinyuri Msafiri anasema anapenda sana nyimbo zake, muulize kama kuna songs new ya camping. Yani surely.
Awa, hapana. Ukirealize that sijafanya anything about any, yani sijakuja sitaki affiliation na anyone.
Yeah.
Yeah.
Utaki?
Yeah, kwa sababu naimbia kila mtu, unaona? Yani siwezi taka kudivide wagenge yani.
Yeah.
Yeah.
Okay. So recently kumekuwa na drama yako fulani katika social media. Your ex on your birthday alikoko very bitter with you. Na Mejja sija kujua kama mtu wa kurudishiana na maneno. Yeah. Lakini hukunyamaza this time. Mbona kujizuia?
Nilinyamaza, hakuna mali niliongea.
Uliongea.
Hapana. Yaani angalie. Hakuna siku nishai respond.
Na, but you said something. Ulisema find something to do with yourself.
Hapana zi.
That was not you.
No, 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 no.
Akia nani umenifanya kama politician.
Mbele, angalia, mbele ya Mwenyezi Mungu.
It wasn't me.
Hakuna mali nishai respond walai.
Really?
Hapana.
Ulifilaje though?
Hakuna, just unaweza moja mimi nisha nini, itogo nini, mimi nisha move on na life yani. So huwa sishughuliki yani.
Wanasema mwanamke ambaye ameumizwa sana asahau. Ulifanya nini?
Hakuna kitu mimi nilifanya kwake. Unajua reason why si respond juu sitaki kuwetu mambo ya back and forth na mambo ya back and forth. Unaona?
Ilikuwaje?
Hakuna yani, siwezi mi unajua mimi I know my peace. The only thing that I see msamaha nini na hutu mimi nimefanya.
Uliomba msamaha? Hujawahi omba msamaha? Haiwezekani.
Ukweli, the only thing that nataka kusema ndio nilikuwa nataka kuongea hiyo time, najua sisi manager wangu ameshika ulimi juu atakagi niongee story, but
Yeah. Lazima tufunge, we need closure, manager.
hapana, hapana, the only thing nataka kusema ni kurectify ni vile watu fikiria yeye ni mother watoi wangu. Yeye si mama watoi wangu. Mimi ndio nilimpenda akiwa na mtoto wake. Mimi niko na watoi wangu na mwenye amenizalia watoi wangu si yeye. Hivyo tu.
Okay.
Yeah, so hiyo tunaweza taka kurectify.
Hamna watoto kwa pamoja.
Hakuna.
Okay.
Mimi mama watoi wangu hata sijaimweka kwa nini? Kwa social media. Kwa sababu anafanya job kwa place sensitive. Na inaweza mharibia nini? Yeah, yeye si mtoto wa mama watoto wangu, hivyo tu nataka kusema.
Okay.
Yeah.
Okay. Oh. Okay. So hii drama itawaisha kweli?
Sasa mimi unajua mimi sina nini? Mimi sina. Sasa wewe unafanya iendelee. Unaniuliza kaitaisha.
That's a nice one. Wow, we take a break. Unaona kumekuwa na kajoto kidogo.
Aizi, tuendelee.
Anaitwa Mejja. Nayo nayo.
Yeah, man.
Okay. So currently tunakwenda katika uchaguzi mkuu. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na mambo yanavyoendelea kama msanii, umenielewa, na mtu ambaye una mashabiki wengi, na kitu ambacho sasa hivi kinacho mimi kama Masawe ni kwamba vijana wengi hawajaweza kuchukua kura, kuweza kupiga kura.
Yeah. Yeah.
Sasa no, kwanza utapiga kura?
Yeah, lazima nipige kura.
Wewe nipige, wow, awesome.
Na nimepiga kura kila tangu nichukue, mimi nimepiga kura all the time.
Okay.
Yeah.
So I don't know in your capacity, sijui umeweza kufanya vipi kuhakikisha kwamba mashabiki wako ambao wengi ni the youth wanaweza ku next election wanaweza kwenda kuchukua kura.
Yeah. Ya kuchukua kura na kuwa peaceful. Hiyo ni kitu kwanza ya maana sana, kuacha kutumiwa. Lakini kitu nimefurahia saa hizi unaweza tell Wakenya wamekuwa sasa tuko na watu wengi wako learned, wanaweza ona history ya kutumiwa na everything. Then another thing imenibamba juko umerealize saa hizi unakuta zamani ilikuwa kama ni MCA ama governor ilikuwa wawili MC. So you could notice MCA ni kama 10, MPs ni kama 10, which ni poa, inakuonyesha Wakenya wameanza kuona hii change haitaikuja mpaka mimi nisimame. So hiyo pia inanibamba in a way. The only thing naweza ambia watu tu ni hiyo kutumiwa na watu, yani unaona, kwenda kurusha mawe and everything. Ingawa sisi sema iko sana kama kitambo, but hapa na pale tumeona watu wakirusha mawe na everything. So nasema tu, na najua ni difficult kwa sababu naelewa uko pale ghetto una chakula, unaona, na that's why ni poa kuvote ule msee ata rectify situation yako, kwa sababu the idea ni kuacha ukua hivyo, ndio next time akitaka urushe mawe ukuje urushe mawe. So hata ikufanya ushibe, unaona, atakupatia tu enough ya kuwa alive ya kurusha mawe next time, unaona. So ni poa manzee uchagule msee atafanya ukue okay for, unajua, for your lifetime.
Okay.
So naelewa, yani naelewa unaweza kuwa una anything, msame kwambia chukua hii punch ukarushe mawe, but
Kwa mtazamo wako unaona ni kwa nini vijana hawajaweza kujisajili sana kupiga kura this time?
ni kwa sababu nafikiria first of all ujue hii society tunaishi ya siku hizi ndio nakwambia jackpot mentality. So wanataka maybe unaona last election msee alisema atakusaidia, atafanya hii for the youth, then aoni. So nakuta watu ku give up haraka, lakini najui change inaanza na, najua ni cliche juu kila mtu anashangaa akisema change inaanza na yeye, but ni ukweli kwa sababu vote yako na yangu ni mingi, unaona.
Yeah.
So nasema until tuko na hiyo level ya kuunderstand ni lazima tu change watu ndio maisha ibadilike. Tuishi kuwa na hii topic ya change ni wewe, change ni wewe, mpaka tutoke kwa hii dunia tukisema change ni wewe.
True.
So lazima tukuwe na hiyo level ya kuanza kufanya, na ndio inanibamba venye watu wanasimama wengi, unaona. Alafu ukianza kuona Wakenya wanaanza kukua open minded about mtu maybe ako anajulikana sana, unasikia Mkenya anaanza kuambia wewe tuuzie sera zako yani. So naweza sema maybe tunaelekea hapo ama tuko hapo, but tunaelekea hapo at some point.
Wajackoyah sasa hivi anasifika sana na vijana kipindi hiki.
Yeah.
Sawa, eh? Ana ufuasi mkubwa kidogo. Sijui pengine maanake pia wewe una ufuasi mkubwa sana na vijana. Unajiona pengine ukiingia katika siasa?
Ni kitu kwa akili yangu, lakini
Oh.
mimi na flow, nasema nini, kuna vile na feel nikifeel hiyo vibe iko the right time lakini si sahi.
Yeah.
Sahi nataka kufanya music, hiyo time ikifika, nda nini nda, but lazima ni feel, si tu ati just for the sake of it.
Kwa hivyo at some point maybe unaweza ingia katika siasa.
Yeah, at some point, yeah.
Mejja. Nini gani? Constituency gani?
Sasa unataka nipigwe na mawe?
Watu waanze kuogopa, wajitayarishe. Mejja na kam.
Yeah, manze, hiyo tutajua siku.
Unaweza sumbua, unaweza sumbua. Sasa hivi kura yako siri yako, ama unaweza kuweka tu hadharani?
Yeah. Sikia manager wangu siri.
Nakwambia manager ni mimi, but the next time I nje.
Ameniambia nisemeni siri yangu.
Ati nimesikia kiwhisper siri. Surely.
Yeah.
Manager ya Shiro, kaa nje.
Ni siri yangu, lakini siwezi sema kitu kaa hiyo.
Sasa si manager shakwambia sasa.
Hapana, hata siwezi sema kwa sababu unajua nini?
I know, I know.
Unajua, yeah, and then unajua, sorry to say, our political parties yani zinakuwaga aligned na tribes and everything.
I know, of course.
Until yes tutamaliza hiyo kitu, ndio nasema.
Kura yako siri yako siku zote.
So unakuta ili tu unyamaze tu.
Yeah.
Na that's why we need new people. Unaona? That's why we need, tunataka wase, nishaanza nini? Nishaanza.
No, by the way, but seriously speaking, right now, tuseme, unajua kuna wasanii tunaona,
Kama ukisimama tunaweza kuchagua, unajua hivyo?
ai, siwezi siasa.
Ah, unajua.
Niko na roho ndogo.
Bas, bas.
Siwezi. Yeah.
Na nafikiri tuna need watu kama hao. Mtu mwenye ako na heart, kwa sababu unakuta pia unajua leadership.
But
Leadership ni mtu anaelewa pain ya watu. Si mtu mwenye ako numb kwa pain. Si mtu mwenye anapita na gari big anaona kuna msee anauza nini keki hapo anasikia poa kumuona hivyo. Anafaa kufeel pain, mbona sisifanye kitu huyu msee akuwe na mali na stall yake. Hiyo ndio leadership. So unachiki mtu kama wewe unaweza kuwa good leader kwa sababu ina need, mimi nadhani leader anafaa kuwa emotional, anafaa kufeel pain yako. Anafaa kupita anaona Kuna mama mjamzito anatembea na juu ya taksi namsumbua, mbona jo hatuna ambulance inaweza kuja kusaidia Mkenya hata kama ana pesa? Hiyo ndio leadership. Maybe tunaneed msako emotional, si kukuwa numb kwa pain.
Well, yes, mtu ambaye anaweza kukufeel. Yeah.
Yeah.
Nikimalizia tu, kuna mtu ameni distract by the way, thought process yangu.
Oh, pole.
Anyway, maneno yako ya mwisho ni yapi?
Nataka kusema asante kwa kuni host na nataka kuambia wasee manzee, shukran kwa kunisupport all that time. In every dark cloud there's a silver lining, na manzee Mungu awabariki sana mahali huko ukitusikia. Blessings manzee.
Okay.
Yeah.
Silas anasema huyo manager anatunyima raha. Mejja, mimi kama fan wako sijaridhika, kwani ex-wife anataka nini? Yeah. Mejja huweza mbaya, Daphne Ogera. Mimi na Mejja till I die. We, Mary Waithera anasema Mejja karibu Kenya. Yeah. Anyway, ni mashabiki wako wanakushabikia.
Yeah.
Yeah. So anyway, all the best.
Asante.
Na yeah, that's the question I wanted to ask.
Yeah.
Kipindi hiki you out here, you want to survive. Yeah. So tuseme chama fulani kufuate kupatia hela fulani ufanye wimbo wa kisiasa. Will you do it?
Nimefuatwa.
Eh?
Yeah, lakini sikuchukua.
Umekataa?
Yeah.
Wow. Why?
Nilifeel ni kama hata nda divide people zaidi. Nilifeel sitasaidia. Niona nilienda divide, nilienda kuwa a part of kudivide watu na staki. Ilikuwa ni ngumu, unajua mimi ni binadamu pia. But hivyo ndo nilifeel yani.
Na unahitaji kulipa manager pia. Eh.
Manze, lakini hiyo ndio the first feeling nilifeel. Hata nikapigia, nilikuwa na nikampigia simu yani juu ilinisumbua sana, then wakarudi wanaongezea even more. Lakini nafikiri nilifanya the right decision kwa sababu hata nikipatana na watu maybe kwa kani, maybe tu nje, utasikia tu mzee fulani ama mama atakwambia, nimefurahi sana vile sijakuona kwa
Siasa. Mrengo wowote.
so unaona na feel poa, so juu na feel maybe the only thing naweza fanya saizi maybe nifanye shows za kuambia watu kuwe na amani.
Yeah. Yeah.
Hiyo ina make sense kwangu, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda ni wase wa gavana mbenda intogoni ile ya inaitwa something cohesion. Wase kama nataka hiyo ni better than ku affiliated to, yeah, and I divide people more.
Chama fulani. Yeah. Okay. Yeah, actually very wise.
Yeah.
Very wise from you. Sawa. Mejja, asante sana. Kila laheri.
Asante manze.
Kumbuka Mejja yuko hapa kwa hisani ya Absa Timiza, na tukimalizia tu anasema iwapo kwamba wewe ni kijana na ungependa kujiendeleza, na si kijana peke yake, mtu yoyote yule, unaweza kufungua account na Timiza kwa kubonyeza *848#, okay, ama ukaenda kwenye Play Store ama App Store na kudownload Timiza ili uweze kujiendeleza kibiashara, sawa.
Yeah.
Na pia unaweza kutumia Timiza kulipia utilities zako, maji, stima, mishahara, sawa. Na tusisahau ni kwamba amesema hata toka hivyo anatoa zawadi, okay.
Yeah, manze.
Sasa utakuja upande huu uchague mwenyewe ama nikusaidie kuchagua?
Nisaidie.
Okay, so anatoa tao tao kwa watu watatu. Kwa hivyo you must make sure uko na account na Timiza, pesa inaingia hapo. So Silas Aimo Jakuyugi ukiwa wa kwanza, alafu nampatia nani mwingine, Chris Chalo ukiwa wa pili. Safi, acha niangalie wale wametext kwanza wakisema tuko na wewe Mejja, au ni watu wawili, wacha nitafute demu mimi. Lazima nitafute demu Mary Waithira Mwangi.
Okay.
So Mary Waithira Mwangi, Chris Chalo na Silas Aimo Jako Yugi, shilingi 1,000 moja kwa nyote. Okay, but make sure umeweza kufungua account ya Timiza. Upokee kama una account ya Timiza.
Yeah.
Sawa. Mejja, thank you very much for coming.
Asante, asante.
Nashukuru sana.
Yeah.
Okay, kila laheri eh?
Wabaraka manze.